In preparation.
Preparation process ya wimbi ya unga.
Unga. Yes. So this is millet mixed with dried cassava.
Millet, Yeah, the millet is mixed with the dried cassava.
Then you add sorghum.
You add sorghum.
Yes.
Oh, yeah.
So you break the cassava into small pieces.
Yeah. So,
Mix.
Saizi we are breaking the cassava into small pieces at least. I don't know why for me I'm finding it a bit strenuous. Na my dear aunt hapa hivi anatoa toa haraka haraka.
Anatoa haraka sababu amezoea.
Hey, nakwambia.
Na hii ni mikono imezoea kazi ngumu. Hii ni sorghum.
Mwaga.
So you mix.
Sorghum inaongea.
You mix completely.
Yeah. So the millet is being mixed with sorghum, cassava.
And cassava. In preparation for milling. Of course, hii wimbi ukitoa, unaiosha kwa maji kwanza. This millet before uanike, unaiosha.
Yeah. Okay.
Ukishaiosha unaanika. Ukishaanika, sasa imeshakauka, una prepare kwenda kusiaga. Wakati unapeleka kisiagi, unasiaga hii, lakini unakuwa na mahindi.
Oh.
Mahindi inakuwa kando. After kusiaga hii, unapitisha mahindi. The next person anakuja kusiaga.
Okay.
Huyo chakula mahindi yake isikuwe ya wimbi.
Oh. So ukipeleka hii mixture kushagwa, I'm told inafaa ichanganyiwe na mahindi ndio usipatie the next person mwenye anakuja after you.
Mahindi inakuwa kando.
Mahindi inakuwa kando.
Unasiaga hii ukimaliza.
Okay.
Ukimaliza ndio wanamwaga mahindi ndani kusafisha kisiagi for the next person.
Oh. Okay.
Sawa sawa.
Yeah. The point is home jamani. So just because unashaga unga lazima ikuwe nini. Ukishamaliza unaongeza mahindi ndio isichanganye millet kwa the next person mwenye.
Baki hapo.
So we are heading to mill this. This is a mixture of sorghum and millet, ugali ya wimbi kabisa, and this tumetop it off na maize. So tunaenda saizi tunatumanisha mtoto aende kushaga so that we can get hiyo unga very ready for our kienyeji ugali wa wimbi and murere. So we are heading to the farm. We are now going kwenda kuchuna murere na miro. Tunaenda kuchuna sasa mboga so that we can have it prepared kabisa. Join us, twendeni shambani. Tunaanza kuchuna. Oh, sasa madhe, na kuna mboga nyingi hapa madhe, naweza juaje mrenda inafanana?
Ni mrenda. Mrenda ndio hii.
Oh, mrenda ni hii.
Yes.
Like I think I've got this right. Ni hii madhe.
Yes. Ni hiyo.
Mrenda, mrenda, mrenda. Sasa hii mrenda umesema tunaichanganya na miro.
Miro. Yes.
Miro iko the other side.
Miro iko hapo chini.
Okay, so tunachuna mrere kwanza, then we now move to miro.
Yes.
Nakwambia mrere. Nanti mimi macho yangu ndio. Oh, ndio hii.
Kuja hapa ndio uone vizuri.
Unaichuna hivi like nini, unaiuproot tu hivi.
No, unakatishia.
Ai, this is so embarrassing.
You prune.
Oh.
Hivi. Hivi.
Please do it right. Usikuwe kama mimi mwenye na dondoa hivi mboga.
Hivyo.
So miro is supposed to be pruned. Autoi hivi kwa
Hivi.
you don't stem it out, you prune it.
No, you prune.
Yeah.
Una prune.
That is where I think I got it wrong. Hapa see, I've got it right.
Yeah.
Yeah.
You prune it.
Hivi ndio unatoa miro kwa shamba please.
Hii ni mrenda.
Hii ni mrenda.
Alafu tuteremke pale kwa miro.
Sawa sawa.
Yes.
So far this is my miro. Nimeanza kujaza kikapu yangu.
This is our mrenda.
Mrenda.
This is mrenda.
Mrenda jamani.
Yes. It's mrenda.
This is my mrenda. Najaza kikapu tu mosmos.
Do it.
Yeah. Thank you.
Tusonge huko.
We now head to Miro.
Yes.
Yeah. I don't know why mdomo wangu imejaa sana na Miro. Come with us, kuja tuchune Miro.
So this is miro. Imepandwa pamoja na kunde.
Huyu hata Miro, okay. Hey, nani nimekanyaga mboga.
So miro ndio hii.
Okay.
Utakanyaga tu kwa sababu ni mingi.
Okay.
Ilifanywa broadcasting, hatukupanda kwa laini.
Oh.
Okay. So you just also prune like this.
Asa mtu akichuna miro and alafu akijaribu kuchuna miro ile ajaribu kukua very careful because nimerealize miro ni ile mboga yenye iko very close.
Yes. Close now.
Yani iko pamoja pamoja.
Yes.
Yes, ukitaka kuchuna ile usikuwe careful juu hata mimi ninaona nimeshakanyaga mboga already.
Sawa. Sasa unaichuna.
Unakuwa makini aje?
Yes. Unakanyaga tu, ukimaliza kwa shamba inaamka.
Oh, inaweza tu kanyagwa alafu inaamka. So I'm at liberty kukanyaga, lakini sitakanyaga mboga.
And then this one is kunde.
Kunde. Yes, so maybe you might be wondering hapa hivi it's just tuko hapa hivi na miro nini ni kunde of course na miro na mrere.
Kunde. Yes. Yes.
Yeah.
So today we are initially pruning the miro and the mrenda. Yes.
Yeah. Asa si unaweza mix, okay, hii miro inaweza tu mixiwa na mrenda ama inaweza mixiwa pia na kunde.
Miro unaweza mix na kunde, na pink mix na mrenda, unaweza mix na msheveve.
Na msheveve.
Msheveve ndio hiyo hapo.
Okay, yeah, tumeiona huko on the other side.
Yes.
But saga si huwa inapikwa tu peke yake as part of kienyeji.
Saga inapikwa na dodo.
Okay.
Yes, ama mchicha. Ama unaongeza spinach.
Oh.
Yes.
Yeah.
Alafu pia managu inapandwa hivyo.
Okay.
Managu iko pale mbele na saga huko.
Yeah. So yeah.
We have now filled our shimwero, going now to pick them.
Yeah.
And then we go and do the cooking.
Yeah, as you can see, shimwero yetu ilianza mdogo mdogo and it's now very full. Sasa tunaenda tu kudondoa and of course we get into the preparation segment. Muhana achendanga nende shimwero humurwe. Kapucha. Sasa kujeni tudondoe mboga.
We're now back home.
Yeah, we are now home.
Oh,
Sasa tunadondoa miro na mrere kabisa. So at times madhe watu huwa wanasema ati hii part unaweza tu iweka yote alafu inakulwa. This part, the soft part.
Itabondeka tu.
Itabondeka tu. Madhe, hii haitakuwa kuweka vijiti kwa mboga. Okay.
Inabondekanga tu. Wakati inaiva inabondeka.
Now, please, for those who had doubts kama mimi ati hiyo kijiti haitapikika, hiyo kijiti it's inclusive of mboga.
Unaweka kwa jua.
Okay, unaweka kwa jua ukishamaliza kudondoa.
Yes. At least itokemo kama kulikuwa na wadudu wale wanakuanga kwa mboga, watambae watoke.
Yeah. Okay.
Yes. That's why ilikuwa inawekwa kwa jua. Alafu kitambo mostly hawakuwa wana nini?
Yes.
Hawakuwa wanaosha mboga. So
Haukuwa unaosha mboga? Hai,
walikuwa wanaiweka hivyo badala ya kuosha, wakishaweka kwa jua, kama ilikuwa na mchanga, hiyo mchanga inakauka. So watakuwa wanafanya hivi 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 kutoa mchanga.
Oh.
Then hiyo mchanga utapata iko hapo kwa luteru, alafu unafanya hivi ukiweka kwa mtungi, ukiweka kwa moto.
Oh. Sasa kufanya hivi. Watu wanadondoa tu hivyo mboga na wameshaweka kuweka nyanya na kitunguu.
Sasa kienyeji hatupikangi mboga na nyanya na kitunguu.
Hamweki nyanya na kitunguu. Yeah. Do you feel at times nini usipoweka nyanya na kitunguu ndio inapeana that pure flavor?
Alafu sasa in the African community walikuwa wanachukua simsim.
Simsim.
Simsim inakarangwa,
Yeah. Simsim ilikuwa inakarangwa.
alafu wanasiaga kuiblend.
Okay.
Wakisha iblend, hiyo ndio ilikuwa inawekwa ndani. Ilikuwa inapeana that flavor ya chumvi plus mafuta.
Oh.
Because simsim iko na mafuta.
Simsim iko na mafuta yake.
Alternatively, unatumia njugu.
Yeah, okay.
Njugu, kama uko na blender, you blend it.
You blend the nuts.
Yes. Kama una blender, utachukua kinu. Ugonge gonge ndani ya kinu.
Unachukua njugu na unatwanga twanga kwa kinu.
Yes. And then, wakati ikishaiva, unatoa extra soup, unamwaga hizo njugu ndani.
Okay. Unachukua that extra soup na unamwaga njugu.
Unatoa hiyo extra soup ndani ya mboga. And then unamwaga hapo njugu.
Okay. Hey. Sasa hiyo ilikuwa inasaidia nini?
Alafu unaacha inaiva. Inapewa, yani it is like vile unakaranga mboga.
Okay. I can imagine hiyo si inaweza taste tamu sana jamani.
Huwa ina taste tamu.
And when did we lose this nani madhe jamani? When did we lose our culture tu hii ya kutwanga vitu?
Tulipata because of the new generation ya Gen Z.
New generation. Gen Z wamekuja wanataka vitu instant.
Because our fathers walilelewa maisha ya ushago.
Yes.
When they grew up, walitaka watoto wao walelewe kama wazungu.
Okay.
So wakati waliandikwa kazi kama Nairobi in the city, things changed.
Yes.
Wakawa wanaishi maisha ya kizungu in the city.
Kwa city.
So in the city, hakuna mahali utaenda kuchuna mrenda.
Yeah.
In the city, hakuna mahali utapata mshereha. So waliamua kufanya vitu kwa shortcut. Wakazoea cabbage na sukuma. So our young generation grew up knowing mboga ni sukuma na cabbage na nyama.
Yeah. When we talk of greens, our Gen Zs wanafikiria tu sukuma na cabbage.
Yes. Yes. Yes.
Yeah. Hizi zingine mtu akiimagine kwanza kupika mrere at times, and when it's ready everyone loves it. Lakini wakifikiria the process ya kwanza kudondoa kama hii yetu, alafu finally ipikwe ndio iweke, because I'm told ikilala ndio inakuwa tamu auntie, ama huwa inakuwa tu story ikilala.
Yes. Inakuwa tamu zaidi. Yes. Anaweka cream. So cream kama imelala siku mbili tatu, it is so tasty kwa mboga.
Also, so they used to use cream kama mafuta.
Yes. So you either use simsim, ground nuts ama cream.
Let me hope they've got it clear. Mshiraha inasaidia nini sana sana kwa mboga ya kienyeji?
Mshereha acts as
Inakusaidia kupata minerals.
Yes.
Yeah, which helps your body to become resistant.
And that's why unapata mtu akiwa na diabetes anakuwa directed kukula miro, kukula saga, kukula yani mboga ya kienyeji in general.
Yes. We are almost done, as you can see kwa hii shimwero saizi, and our mshereha hapo hivyo imekuwa tu inatayarishwa saizi, imewekwa maji, imeabsorb maji, so we have our mshereha very ready for now cooking. So saizi we are going to wash them thoroughly kwa sababu imetoka directly kwa shamba, then we now dive in kwa kupika murere yenyewe. Come with us. So we are getting in kwa jikoni, tunataka sasa kuanza mapishi to the fullest. Kuja, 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 kuja. Come with us.
Traditional meals, hatuongelei tu chakula peke yake. We are talking about the mode hata ya kupika, from kuwasha moto and finally the final product hiyo ya chakula. Mshereha is very ready. Yeah, tunamwaga hapo mshereha. Sawa.
Sasa we shall use the pot.
The pot. Kabisa.
There is the pot.
Oh, now this is our sufuria, the pot yenye tunataka sasa kupikia. Kabisa.
So ukiweka chini unaweka carefully.
Yeah, wacha niweke, nimeambiwa niweka carefully jamani.
Juu ukiweka na nguvu itapasuka.
Our pot is very ready for cooking. Yaani mrere we go back in time kabisa.
So tutamwaga hiyo mshereha hapo ndani.
Oh, ni mwage hapa ndani.
Yes.
Okay. First unamwaga mshere.
You taste the mshereha.
I should taste it.
Yes.
Okay,
With your tongue.
with my tongue.
Yes.
Okay. Let me place it ni kama somewhere hapa.
Just taste it.
Oh, you just drink it. Mshereha huwa the best way you can taste mshereha ni kukunywa. Ah! Ni kali, ni kali, ni kali mam.
And sasa utaweka nusu.
Oh, utaweka nusu?
Yes.
Ni kali. Hiyo imetosha. Okay, that is very enough.
And then this is salt.
Salt. When you're done kuongeza mshereha, you now add your salt. Ma hiyo si chumvi nyingi. Oh. Okay.
Put in the salt.
Yes, so this is the salt yenye tunaweka after putting our mshereha. Tunaweka this amount ya chumvi. Though nimeshtuka ni kama nimeona ni kama ni nyingi, but of course we have the expert madhe mwenyewe mwenye anatu take through.
Now we have to light our fire. So come and see the fireplace. Kiberiti iko hapa. Moto tunawasha hapa.
Okay.
Kuni ndio hizi hapa. So nakuja hapa. We light the fire. Hii ni moto nilikuwa nimetengeneza. But wakati tulikuwa, hizi ni building materials hapa chini.
Okay.
Tulikuwa tunaweka hapa, alafu ikapasuka.
Oh.
So because nataka tuhame hapa, singeweza kurenew kwa sababu nitaka kwenda kutengeneza meko kwenye nita kujenga.
Oh.
So we are still using it for the time being, just that way. But this is the cooking fire.
Okay.
Ukienda huko hiyo side chini hapa, kuna zingine mbili whereby you can double cook.
Okay.
Unaweza pika hapa na hapa na huko.
Oh. So this is the fireplace. We are ready to ignite our fire na tuanze kupika kweli kweli. This is a process yenye hata Gen Z ataanza kuogopa kuanza kupika hapa hivi saizi, but sisi we are ready to do that.
Karatasi.
The best way you can easily ignite fire ya meko ni kutumia a polythene paper. Most of us don't get it right.
So
See how easy that is?
alafu it is even economical kwa sababu tunasaidia neema. Makaratasi haikui accumulated.
Okay.
Ukishakula mkate yako, tumia karatasi kuwasha moto.
Oh.
Sawa sawa.
Kabisa.
Yes, tunaona ishashika.
Hiyo ishashika haraka.
It's already.
I just feel like umenionyesha shortcut ya kuwasha. Next time when I visit Shosh, mi sitakuwa na hii nini na hard time kuwasha moto. Atakuja everything is ready.
Hata jiko pia ukitaka kuwasha jiko, unapanga makaa kwa jiko, unaweka space hapo katikati.
Okay. Sawa.
Unawasha karatasi, una drop ndani.
It's okay.
It's done.
Sawa, asante.
Tunaona imeshika.
Yeah, very true.
Can you put your pot on the bottom?
Okay. So you put it. Oh, hey, makosa, manywele tena.
Inafaa uweke kofia kwa kichwa.
Yeah, so our pot is rightfully placed kwa meko. So you need to make a mshereha and some salt. So that is the first process ya kupika murere.
Yes.
Yeah, to make a salt hapo hivyo. We are now waiting. So nini my
Itaanza kuboil as we wash our vegetables.
Okay. Inafaa boil for kitu how long hivi?
Itashika tu moto.
Okay.
Ikishashika moto, tunaosha mboga yetu tukiweka ndani.
Tunatumbukiza tu mboga hapo ndani.
Okay. Kuna style particular mai unatumia kuosha ama ni nini? Unaifanya tu hivi?
Ni kunaosha tu hivi.
Eh?
Hivi tu.
Hivi tu. Mbona unaiosha ukifanya hivi? Kwa sababu mimi huwa nafanya tu hivi. Rrr, maliza. Rrr, maliza.
Unafanya hivi, you spread so that kama kuna mchanga inatoka.
Okay.
Inatoka yote, alafu ukimaliza, yani hiyo uchafu iende hapo. Then you squeeze.
Yeah. So you should squeeze it kabisa.
Yes.
Ndio mchanga iishe. So sisi we are almost done na kuosha. Alafu mai, another important thing ni at times mi huona watu wanapika mboga ya kienyeji and they feel the need ya kukatakata. Is it advisable kukatakata mboga ya kienyeji before you cook it?
Kukatakata hiyo ni ya Gen Z.
Ati kukatakata ni ya Gen Z. Jamani.
Hiyo mshereha ndio inafaa ikatekate hiyo.
Because I was told once unakatakata utapunguza at least hizo pieces hazita, hautaona ni kama an entire leaf iko kwa sahani.
Unajua nyinyi mnafanyanga shoddy work
What tunafanya shoddy work mai? Okay.
ya haraka haraka.
Yeah. So the right way ni you just maintain it venye iko hivi, then hiyo msherehai it will help ku soften.
Yeah.
Yeah, itasaidia ku soften
Naweke kwa sufuria, weke kwa moto.
kabisa.
Now we can insert inside our pot our vegetables.
Kwambia mboga yetu tuweke sasa. Yenyewe hii imekuwa, yani this is very traditional kabisa. Round the pot. Alafu another thing mai ni hii pot venye tunatumia, do you think huwa inasaidia mboga kuiva sana sana when you now compare it to the normal way yenye watu hutumia sufuria?
Yeah.
How different is the pot when you're cooking? Yani inafanya chakula kienyeji na taste different aje?
It keeps the natural aroma.
Hey, ukitumia pot?
Yes, the natural aroma ya hiyo mboga.
Wow. So the essence ya kutumia bado pot ni to help the greens ama hii mrenda yenye tunapika to maintain its natural aroma kabisa ukipika. Hadi hata ugali.
Ugali.
Ama
Sasa kitambo ndio walikuwa wanapika kwa pot, lakini siku hizi
na hii ya nini enye walikuwa wanatumia lukaraya. Lukaraya, if you are a typical Kabarasi you'll know it.
hiyo hata wengi wanatumia hata saa hii.
Kwa lukaraya. Ndio malondo yake inakuanga mzuri kabisa.
But the Gen Z cannot do it.
Nakwambia Mai has something against Gen Zs. Mai has something against.
I have them. I have them in my house.
Okay, you see how oh, iko na something specific ya kufunika.
Songa kidogo tu. Songa kidogo. Tunafunika.
Okay.
We cover it.
Sawa sawa. So there we have it. Tushaeka mushereha, chumvi and miro and murere. So wacha sasa mai tuweke iive for how long?
Tuta boil for 15 minutes.
It should boil.
Tupindue.
Inafaa boil for 15 minutes.
And then tupindue.
Then tunapindua.
Yes, alafu tunaiboil. Ikishaiva tunatoa. Then tunaweka the ingredients.
Tunaweka ingredients zenye zinahitajika. Okay.
Sasa hii ni plain. Now that sina cream na sina simsim. Niko na njugu.
Okay.
Nataka tena tugonge njugu because I don't have a blender. Tugonge gonge hiyo njugu, tutakuja kuweka hiyo stew ndani.
Okay. So right now we are going to prepare hizo nuts, the ground nuts, so that it will act as part of our ingredients. Hapa maneno ya spices, no. We are keeping ile ingredients, tunachukua hiyo njugu, tunaenda tuna gonga gonga, then we'll now add it later once tumesha stir after umesema 15 minutes.
Yes.
Alafu tena ikishaiva for the second time ndio tunaweka hiyo inakuwa ya mwisho.
Yes.
Okay.
Sasa tena tugonge njugu.
Sawa sawa.
So we have our nuts very ready, and since we don't have the right mortar, ama what most of you normally call kinu, yeah, ama hata blender, we are now improvising.
Blender.
Tumetumia mkebe, so we now want to use this rolling stick ile ya chapati to pound these nuts so that itatupatia, it will act as an ingredient ya murere and miro.
Leta hiyo tray ndogo hiyo.
Can place it up.
Hiyo tray ndogo.
Acha nikubebe nikuletea hapa.
Weka juu.
Okay. Naweka kiasi gani ma? Ui.
Weka tu kiasi.
The careless me jamani. The clumsy me. Tunaweka chumvi kwa nini?
Imetosha.
Okay.
Ni mingi.
Who else alikuwa na tabia mbaya? Au kula njugu.
Sasa tunagonga. Because hatuna blender, tunatumia natural
Okay. Yeah. So just a reminder, this is now what was initially our nini groundnut powder. Sasa hizi tumeweka, hii ni maji ama ni nini mai?
maji.
Ya, hii ni maji sasa imetengeneza groundnut soup, si ndio?
Sasa tunataka tumwage ndani.
The groundnut soup. Sasa tunataka tumwage kwa mrere, and remember after the 15 minutes zisha elapse. Sasa tumeigeuza and now we want to add hii nini groundnut soup yenye itatupatia, yeah, yenye itatupatia that stew.
Stew. To make a stew
Itatupatia sasa that stew kabisa, itupatie ile flavor.
that tastes. Mwaga ndani.
Ni mwage yote? Yeah, no cameraman.
And then you stir.
Ndani ndani.
You stir and stir and stir.
Yeah, once unamwaga your groundnut soup, you stir it. You stir it kabisa. If my cameraman can just move closer, watu waone venye tunakoroga. Unaweza inua hivi kidogo. Yeah, thank you. Wow. Yani it looks very complete, ni kama tumeweka spices indeed. So finally that is mrere. So alafu once tumeigeuza after 15 minutes, tunaiwacha inaiva for how long, Mai?
Ita boil for 5 minutes. 5 minutes.
5 minutes. Alafu tunatoa. Hakuna kuongeza maji. Okay.
No more ingredients.
Okay. This was simple. Imagine the only ingredient tumekuwa nayo ni groundnut soup. Tumeweka na tunafunika. I don't know why siku hizi Gen Z wanajipitisha.
Hatujaenda kwa duka kwenda kununua
Hatujaenda kwa duka. Hatujaenda kwa duka, hatuna hapa black pepper.
vitu zenye zina cause cancer.
Yeah.
We are free, cancer free.
This makes us cancer free.
Yes.
Kabisa, hatuna nyanya, hatuna kitunguu, there's no black pepper, there is no Royco.
Natural.
We are keeping it very natural. Acha sasa tuweke, Mai ametuambia it will cook for 5 more minutes and our mboga, miro na mrere, it will be finally ready. Sasa tufunike, then sasa we now move next kwa kupika.
Tutaimove tuweke hapo kando, alafu tuweke maji ya ugali
Okay. Yeah, once we are done with this, next kumbuka ni ugali wa wimbi. So she will equally take us through your process ya kupika ugali wa wimbi. Alafu another thing ni kitu gani huwa inafanya ugali wa wimbi inakuwa nini? Do you cook it the normal way na ugali normal na ugali ya wimbi kuna tofauti gani? I know hiyo ni swali kila mtu anataka kujua. We will find out that later tukipika ugali kabisa.
as we cook. Yes.
Hey. Finally unga yetu imefika. Asante sana. We, so this is, you can see hii ni nini? This is maize flour and of course hii ni ile unga ya wimbi. And hii tumeshaga ndio isichanganyane na unga ya wimbi kwa whoever is now using next. Kuja sasa tuende tupike sasa ugali. So hii ni unga yetu ya wimbi. We are now heading to the kitchen. We now check on our mboga kwanza tuone kama iko ready mama. So the time imelapse yenye Mai alikuwa ametuambia and right now iko ready mama Mai.
Yes.
Yeah, it's very very ready. Sasa tunataka tutoe The ingredients imeshika vizuri, tunataka tuitoe and now we put maji ya ugali kabisa. So, na madhesa hii ikitolewa inapelekwa wapi?
Tunaiweka hapo nyuma
Huku nyuma. Kwa nini huku nyuma, Mai?
to continue maintaining the heat.
Oh, okay, let's place it. Tuone. Let's now place it because nimeambiwa hapa hivi it's like an extension ya moto.
Sasa tukitoa, tunaitoa hivi, place it hapa.
Okay.
Then unaweka maji ya ugali.
Maji ya ugali. Kabisa tumeweka maji ya ugali and I've been told that this part you do realize, in fact hata saizi as we are speaking right now, hii mboga inaendelea kuiva. It just shows you that this place already iko heated up.
Imestore moto.
Yeah, ime store moto for the longest time. More like an unrefined version of a microwave if you ask me. Sasa hivi mboga yetu inaendelea kuiva and at the same time tumeweka our ugali ready to get into ugali ya wimbi. How different is it from the normal ugali? So our water is very ready. Tunaweka sasa unga. Tunaweka unga. Hey, inawekwa nyingi hivyo once, Mai. Hii ni unga ya wimbi. Tunataka sasa, hey, wewe. Tunataka sasa tukule, tupike ugali wa wimbi. So first unaweka unga nyingi sana alafu unaacha. Mbona umeacha inatokota hivi, Mai?
Ishike moto.
Oh, ishike moto. Huwezi tuweka immediately na uanze kupika like the normal ugali. Oh, unaweka ishike moto kwanza.
So tunaanza kuchanganya.
Na unaweka tu nyingi once because I've realized hiyo ndio kitu umefanya.
Yes.
Okay. Sasa unaanza kui
Kwa sababu unajua hii iko soft kama unga ya chapati.
Oh, hii unga ya wimbi it's a bit soft.
So ukiweka kidogo kidogo itaweka hizo lumps. Na hizo lumps zikishatokota ukiweka nini, huwezi finya zote, zitabaki.
Oh. Oh. Ndio tukwambie finally to stick with us towards the end and tutakwambia our next episode tutapika chakula gani. Still here with Mai mwenye clearly ako very knowledgeable about hizi chakula za kienyeji, na kuna zingine ameniambia majina hata mimi mwenyewe sijui. Sasa ugali hizi ni kama we almost
Tunatoa those lumps.
yeah, tunatoa saizi lumps. The ugali is almost ready kabisa saizi finally, as you can see, huku na huku. Acha pia mimi niwaonyeshe viewers kwamba mimi si wa kuchezea. Okay. Okay, uki nini unachukua kidogo kidogo. Ukifanya kumiula. This is called kumiula. Unachukua kidogo kidogo. Na iko sticky, man. Inafaa ikuwe hivi. Hiyo miogo ndio inafanya inakuwa ngumu.
Sticky.
Na inakuwa very sticky, alafu inakuwa a bit heavy. We. Yeah. So I've just spinned hii ugali successfully. Tunaiendelea. We. It is not easy. Ukiona msichana amepika ugali ya wimbi, put some respect. Jamani, she deserves an applause. It is not easy.
So those who are going to get married to Busia, be aware of this.
Yeah, we should get ready.
For those who are getting married in Uganda, be assured of cooking ugali ya wimbi.
Okay.
Na mboga ya kienyeji, be ready. Usiende tu ati just because nimepata Msamia, I want to. That will be your interview on arrival.
Yeah, kabisa. And one thing I love about Mai, she's just not somebody at a pika. She gives us extensive bonus advice, jamani, for the ladies. So for Samias, they cannot eat ugali na sukuma. They are used to samaki. Sisi Waluhya, ugali ya wimbi is very okay to be eaten with mrenda.
Yes. Mrenda and Shitiani.
And Shitiani.
Yes.
About Shitiani, we will find out about what Shitiani is all about. Some of you hata pengine saizi mnashangaa Shitiani ni nini?
Hiyo ni nini?
Tutawaeleza.
For those who will go to Yugis and Siaya, be assured of kupika samaki iko dry na upike na ugali ya wimbi.
Oyugis. Ehe. Samaki iko dry ni ombuta.
Hata bora tu imekaushwa.
Imekaushwa.
Ile the smoked one.
Oh, the smoked one.
Yes.
Na huwa inakuwa na a very strong nini aroma.
Ama the shibambala.
Shivambala. Kwanza hiyo shivambala iko na harufu.
Yes. And this is the interview will be given by your in-laws. Be ready for that.
Amaica Magharibi, let me remind you about the interview. If you're seeking to get married to somebody from Samia, this might just be an interview yenye you might look forward to prepare for.
Yes.
So hapa mai.
And if you don't do it, be assured of how many times you'll cook in that home. They'll never appreciate your food.
Serious?
Yes.
So they have to test you with this?
My sister is married to Samia. That is around Sioport.
Okay.
And this is the food that they cooked. On her arrival, that is what she said she was given.
Na sasa kama ni mara ya kwanza mai and I get it wrong.
Can you cook for us? You should now move close to your in-law so that she can teach you on how to cook.
Nakwambia hapa okhumiulanda emiulanga busuma should be known emule. Hey, and it is sticky. Nakwambia ugali ya wimbi, it is indeed very different kutoka na ile ugali ya normal, ile ya white, kwa sababu hii it feels a bit sticky. Alafu hii it takes a longer time kuiva mai. Hii ugali ya wimbi.
It is just the normal time.
Eh?
It's just the normal time.
Serious? Okay.
Our ugali is almost ready.
Yeah, kabisa.
Now tunataka tutoe
Tuomole.
kwa moto. And we wait to go and enjoy our meal.
Kabisa, final product. I cannot wait. Kama we have a save, kama kuna favorite segment yangu mai kwa hii program ni kukula. Our ugali ya wimbi very ready. Inafaa it is very dark in color. Kwa inakuwa tu hivi ugali nyeusi.
Sasa hii sahani ya plastic inakuanga mzuri because hai nini, hai stick.
Kwa kurudisha. Hai stick kabisa.
Yes.
Na kwa kilo iko na specific name hii ugali. Obusuma vovre ama ugali tu ya wimbi.
Ni ugali tu ya wimbi. Yes.
Obusuma vovre.
So tuna prefer kuweka sahani ya plastic so that it cannot stick.
Hey. Okay. You kind of help it to create a ball. Ehe. We. Hata hapa sasa kuna maneno kweli kweli. We. Finally sasa hiyo tumeweka so that at least tupatie ugali yetu shape. Na mai ugali sani haitaungua.
Haiwezi.
Hii plastic haitaungua mai.
Haiwezi.
Hey. Finally, ugali iko ready. Ubusuma buri tayari. Sinichemshe hii mboga mai ama ichemshwa? Ai.
It is hot.
Hey!
Itakuchoma.
Hey! Ai, itanichoma.
Wacha ipigwe na hewa.
Hey! Jamani, jamani. Magharibi, Amaica ya Magharibi. Hey. Bon appetit. Yani finally busuma buri.
Bon appetit.
Bon appetit. Hey. Obusuma bwefwe uko very ready of course na mboga. So this is mrenda and ugali ya wimbi ile kubwa kabisa. Sasa hiyo ugali acha tu nibebe niwaonyeshe watu. Yeah, mai. Ai, haitakuwa tiketi. Oh, ai, haikuchoma. We. Mwanamke bomba. What better way to describe mwanamke bomba? What better way to describe mwanamke bomba? Hii nami ni mrenda.
Kwa nyumba.
So saizi finally tuko we have our food very ready. Sasa tunapeleka sitting room. We are now heading kwenda kukula jamani. This is the point where I say tutakula kwa macho. Sababu chakula yetu iko very ready. Very ready.
So our meal iko presented finally. So saizi tunataka kukanyaga ugali. Everyone knows lazima uoshe mkono vizuri. I don't know why people use fork kukula ugali. So na sasa mai mimi nashangaa inakaa ile iko teketeke, naweza ikata.
Unakata. Yes.
Sasa nijaribu kukata. Yaani sijui nitaanzia wapi. It feels like nakata keki, guys. Ni ugali ile ya kienyeji kabisa. Look at our ugali is ready. Alafu kukata inakuwa effortless kabisa.
Nguvu hakuna kwa mkono.
Ai jamani.
And you serve your vegetables.
My veggies hapa hivi. Na my veggies na hey. Bana, hii appetite, eh? Ai. Nakwambia hapa hivi. Ah, wacha tu nikae jamani kwanza. Ndio nikule.
You don't pray before you eat.
Ai, Maya ameniaibisha kwa kamera. Mungu Baba, ninakushukuru kwa chakula uliotupatia, ugali wa wimbi. Nyasaye kuvolanga asante. Tunapokula hii chakula jamani, wabariki hata wanaoangalia bila hata kutesti chakula pia uwabariki, wapate chakula kama hii, wapate appetite kama hii.
Upate appetite.
Ni kwa jina la Baba tumeomba na kuamini, amina.
Amen. Bon appetit.
So I've just had the very first taste and I can tell you that hii ugali ya wimbi imekuwa iko na a very natural flavor, iko very strong, yani ukiikula alafu na mrere nayo, trust me, it is very sweet. You cannot even tell it doesn't have ingredients. It has its very natural flavor kabisa. And just a reminder that this is Amaica ya Magharibi. To our lovely viewers for always tuning in, nawashukuru sana kwa kutune in, and please stick with us at Amaica TV for the next episode of your favorite Amaica show. I don't know about you, but my favorite Amaica segment, Amaica ya Magharibi segment, is the food segment. Next time, we will be preparing a shitiani. Do you even know what a shitiani means? The best way you can know what a shitiani means is to make sure you keep us in the next episode. Make sure you watch the next episode where we will be preparing purely traditional meals from the washing, the preparation, and finally the final product. I've been your host, Faith Shikanga. Wacha mimi nijibonde hapa ugali na mrere, and stay tuned always at Amaica TV. Do enjoy the rest of your day.